Wenyewe.
Tuje kwenye masuala ya uandaji wa vipindi. Kuna vipindi mbalimbali kuhusiana na masuala ya elimu, uchumi, siasa na masuala mengi yaliyopo katika jamii yetu.
Naam.
Ukitazama uandaaji wa vipindi, ni kwa namna gani wataalamu wa tasnia mbalimbali wamekuwa wakitumika ili kufanya masuala yanayozungumzwa yaeleweke zaidi? Uandaaji wa vipindi wanazingatiaje hilo?
Tuna safari ndefu kuelekea uandaaji wa vipindi, na kama unavyojua Flora, uandaaji wa vipindi kwanza asilimia kubwa ni maudhui. Nini ambacho kinaandaliwa ni kitu kikubwa sana. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi ni muumini sana wa China na naitazama sana China. Wenzetu wanafanya uandishi wa habari za maendeleo, wanafanya utangazaji wa maendeleo, kwa lugha ya Kimombo inaitwa development journalism. Sisi kwetu bado tumejikita kwenye visa, mikasa na uhamasishaji wa maneno kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Leo huyu kamtuhumu, kesho huyu anakwenda kujibu. Huyu analikwa kwenye kipindi kamsema fulani, kesho anaenda huyu kujibu. Lakini ni wakati sasa dunia inatuhitaji uandaji wetu wa vipindi ujikite katika maendeleo, ujikite katika uandishi wa habari za maendeleo, kuchochea maendeleo, kusifia pale ambapo maendeleo yanafanyika ili kuchochea maendeleo tuende kwa haraka sana. Ukitazama televisheni za China huwezi ukaona visa na mikasa sana sana, unaona tu huyu kavumbua hiki, huyu kaongeza hiki, uvumbuzi huu umefanyika katika sayansi na teknolojia. Kiongozi huyu ameelekeza maelekezo fulani ambayo yanaibua sasa chachu ya maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo hivi vinapunguza wananchi kuwaza mikasa, inapunguza wananchi kuwaza visa na shutuma na tuhuma, wakati mwingine kujengeana visa vibaya katika jamii. Uandishi wa habari za maendeleo ambapo sasa ndiko ambako unatakiwa uelekee, ambako sisi bado hatujafikia. Kurudi kwenye swali lako kwamba unaonaje uandaaji, tukifanya hivyo utatupunguza wananchi kuwaza mikasa, wananchi watawaza maendeleo. Kila mwananchi mmoja ataona sasa, kumbe mimi na juhudi natakiwa niunge mkono katika sehemu fulani, na hii itaturudisha sasa katika kuunganisha mawazo yetu na mitizamo na serikali iliyoko madarakani, kwa sababu ndiye mama wa kutekeleza shughuli za maendeleo. Endapo tukifanya hivyo sasa taifa litakuwa pamoja. Kwa hiyo wajibu wa uandaaji wa vipindi wamefanya kwa kiasi, lakini sasa wanatakiwa waelekee kwenye uandaaji wa vipindi na vya maendeleo ili kuchochea na kulifanya taifa likimbie kwenye maendeleo, hasa katika uhitaji wa karne hii.
Lakini unadhani ni nini hasa kimekwamisha?
Kimekwamisha kwanza ni mtizamo. Ni mtizamo, na ukirudi hasa huko kwenye uandaaji wenyewe wa wataalamu, uandaliwaji wa wataalamu huko nakosoma, taifa linapaswa kuwa na ajenda kubwa. Ajenda pana ya taifa inaandaliwa kuanzia kizazi kinapokuzwa. Kizazi kinapokuzwa kuanzia shule kinaandaliwa kwenda kufanya maendeleo. Kinaandaliwa kwenda kufanya maendeleo makubwa. Kwa hiyo mwalimu mzuri pia ni vyombo vya habari. Kwa hiyo akifundishwa kule shule kwenda kufanya maendeleo, anakuja shuleni anafundishwa kwenda kuandaa vipindi vya maendeleo, akiangalia televisheni inaelekeza kwenye maendeleo. Kwa hiyo ni mlolongo mpana ambao unaanzia kwenye sehemu kubwa. Ukija sasa kwenye televisheni yenyewe sasa mtu anaona maendeleo. Kwa hiyo kesho ukimwambia una wazo gani la vipindi, atafikiria tu twende pale chuo kikuu tukaangalia wataalamu wamevumbua nini, tafiti zao na tasnifu zao zimeelekeza kwenye nini. Atazichukua, atakwenda atajenga uhalisia wa mwananchi wa kawaida, ama bibi aliyoko kule na Manyere aweze kuelewa kwamba tasnifu ya msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam pengine kuhusu kutumia ndizi kuitumia ndizi kwenye kuitengeneza kuwa malighafi nyingi zaidi, ama kuongeza thamani ya mazao. Pengine asiuze mpunga, akikoboa ukawa mchele unaongezeka kwa kiasi fulani. Asiuze mahindi ghafi, akikoboa akitengeneza unga wa dona ulioko bora, anaweza akauza katika mahoteli Dar es Salaam akasafirisha. Huo ndio uandishi wa habari ambao tunauhitaji katika mlolongo huo. Tufikie hapo hivi sasa.
Sasa swali langu hapo, kwa nini hatufikii hapo?
Hatufikii hapo kwa sababu haijawa ni ajenda tangu hapo awali. Kwa hiyo sasa napozungumza ina maana kuanzia shule, kuanzia kila mahali sasa tuvizungumze. Tukivizungumza kila mahali, mwalimu akiingia darasani atamfundisha mwanafunzi. Mwanafunzi atatoka kwenye mijadala itajaa hicho.
Na wakija hivyo katika mlolongo mpaka sisi wenyewe waandaaji wa vipindi tukibadilika hivyo, tutakuwa tumelitengeleza taifa katika mezania tofauti ili kufikia hayo maendeleo. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunapaswa sasa kubadilika kuelekea huko, kwa sababu dunia sasa inatubadilisha, kwa sababu mabadiliko ya kiuchumi ni swala la fikra. Kama fikra hazikuwaza mabadiliko ya kiuchumi, basi ndio ambavyo uandaaji utakuwa. Kwa hiyo ni swala la fikra kuanzia walimu, wanafunzi, vyuo vikuu mpaka sisi wenyewe waandaaji wa vipindi kubadilika kwenye fikra hizo sasa.
Pengine Amini, wewe pia ni mzoefu katika masuala ya labda uandaaji wa wataalamu hawa, kwa sababu Mlimani TV iko chini ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na katika eneo lenu pale kuna wanafunzi ambao huwa wanapita pale kwa ajili ya mafunzo.
Naam.
Unatazamaje mapokeo au mwamko wa hawa wanapokuja pale kuanzia mwaka wa kwanza? Unaonaje?
Wanajitahidi na siwezi nikawalaumu wao sana, lakini kama unavyojua mwanafunzi ili aje, mzazi nyumbani anajenga, akienda shuleni anafikirishwa. Kwa mfano, ili awe mwandishi wa habari ni lazima toka zamani awe anafuatilia vyombo vya kimataifa na vyombo vya ndani. Kwa hiyo akija tayari akili yake inaelekea huko.
Pengine wengine labda wanaingia katika fani hii kwa sababu tu imebidi afanye hivyo.
Imebidi afanye hivyo. Sasa unakuta mtu anataka unamuuliza ndoto yako nini? Mimi nataka niwe mwandishi habari mkubwa, niripoti habari za bunge. Lakini kichwani kwake kumejaa sana, si nasema vibaya, lakini kichwani kwake kumejaa kina Diamond, kumejaa kina Wema Sepetu kichwani. Si vibaya. Kama angekuwa anataka kuandika habari za burudani sawa, angefuatilia sana habari hizo, na ni tasnia na yenyewe. Lakini mtu anakuja anataka habari za uchumi, lakini akirudi jioni haangalii wachumi na vipindi vya uchumi vinafanya nini. Yeye anaangalia tu Diamond kafanya nini na burudani zingine zimefanya nini. Kwa hiyo hawa sasa wanatakiwa kujikita kwenye vile vitu ambavyo wanavipenda tangu hapo. Kwa hiyo akishajua kwamba mimi nataka niende nikajifunze uandishi wa habari na anapaswa kuangalia ni uandishi wa habari gani, sasa anapaswa kuanza kuangalia. Akirudi jioni kila siku kuangalia dunia inaendaje, kuangalia Tanzania nini kimetokea, angalia vyombo vya habari mbalimbali vinaandika nini, vimeripoti nini. Sasa yeye anaweza kujijenga sasa, na hasa akifika kufikiria anaweza akaunganisha mawazo akafikiria kitu kipya. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa tukawapata watangazaji na waandaji wa vipindi ambao hawafikiri kama sisi, ina maana hapo tasnia sasa itakuwa.
Naam, mtazamaji wa TBC1, huyu ni Amini Anthony Mgheni, ni mwandishi wa habari kutoka Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akitupa uzoefu katika kazi zake, lakini pia kuzungumzia mchango wa televisheni katika maendeleo ya jamii na umuhimu wa chombo hiki muhimu katika sekta ya mawasiliano.